Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha siku ya salama, na kifupi kwamba tunaendelea mazoezi yetu salama kwa ajili ya maandalizi yetu ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Geita. Tunajua umuhimu wa mechi ya kesho kwa upande wetu na tunajua ugumu pia wa mechi ya kesho, sababu tunahitaji alama tatu muhimu ili tuweze kutoka hapa tulipo kuelekea kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusalia kucheza ligi kuu msimu unaofuatia. Kwa hiyo maandalizi yetu yanaenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wako salama na wana afya nzuri. Kwa tunachomuomba Mungu ni kutusaidia siku ya kesho tuamke salama, tuweze kucheza mechi yetu ya kesho vizuri na tuweze kupata matokeo. Na imani kubwa na timu yangu kwa sababu tumejiandaa vizuri, basi kwa uwezo wa Mungu na imani tutapata matokeo mchezo wetu wa kesho. Kuna wachezaji ambao ni wazoefu, wamecheza mpira muda mrefu na wameshacheza ligi hii muda mrefu na kuna viwanja tofauti tofauti wanacheza. Viwanja hivyo sio wageni na viwanja hivyo artificial. Kwa hiyo tuna uzoefu navyo viwanja hivyo, kwa hatuna shaka kuhusu uwanja. Lakini pia kuhusu mashabiki wetu, nasema tunawakaribisha sana waje kutupa nguvu. Watu wa Mwanza, mashabiki wa Mwanza wa mpira waje, watupe nguvu kidogo kwa ajili ya wachezaji wetu waweze kupata moyo, kuweza kupata matokeo. Lakini swala la kiwanja halina shida kwa sababu washacheza sana kwa viwanja vya artificial, kwa hiyo sisi tuna imani na uwanja huu, hatuna shaka kuhusu hilo. Kwa upande wa wachezaji wetu nasema kwamba wanajua umuhimu wa mechi ya kesho kwa sababu tunafanya mazoezi kwa ajili ya kutafuta matokeo. Na ligi ya mwaka huu ni ngumu, hakuna ligi nyepesi kwa sababu ligi imekuwa ni ngumu kutokana na hali ya msimamo ilivyokuwa, kwa hiyo ligi imekuwa ni ngumu sana. Kwa wachezaji wetu na imani kwamba watafanya vile ambavyo tumewaelekeza kwenye mazoezi. Lakini kuhusu matokeo yanayokuja kutokea ni mambo ya mpira. Katika mpira ndio inavyokuwa, kwa sababu unaweza ukajiandaa kwa ajili ya matokeo ya ushindi, lakini ikaja katokea na draw au ukapoteza mchezo. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira na matokeo, na sio hapa, kila sehemu matokeo yanatokea hivyo, hata huko nje tunaona.